Pale wapate.
Kwa wengine kama Protus Mufukuri, mwalimu mkuu wa shule ya Gatina Prince of Peace Academy eneo la Kawangware hapa jijini Nairobi, wanajipanga katika kupunguza athari za makato zaidi ya mishahara yao.
Sasa ni jambo ambalo linaenda kutuumiza. Kwanza kabisa itabidi sasa namna tunavyotumia pesa turudi pia kwa drawing board. Kama ulikuwa na abiri gari ukienda kazi, itabidi uangalie another means. Mwalimu kwa sasa kwa hizi shule zetu za kibinafsi hizi, utapata mshahara wake actually si mkubwa. Utapata mwalimu anapata tuseme labda 15,000, kati ya 15,000 na 35,000 pale.
Iwapo hakutakuwa na afueni kutoka kwa serikali,
Tutatarajia labda kuongezeka kwa karo kwa wazazi kuanzia mwakani ama tuseme Januari ikianza kwenda mbele. Muhula wa tatu utakapoisha, utaona shule nyingi sana zitakuwa zikitoa ile fee structure na karo mpya, ambapo kutakuwa na ongezeko kidogo kwa sababu ya uchumi na namna hali ilivyo.
aliyeajiriwa atakuwa akikatwa mishahara kama ifuatavyo: asilimia 2.7 kwa ajili ya bima ya afya, asilimia 6 ya malipo ya uzeeni ya NSSF, asilimia 1.5 ya nyumba za bei nafuu na ushuru wa mapato wa kutegemea na kiwango cha mshahara.
Kulingana na zile ama yale mapato ambayo tunapata, itabidi walimu wengine zile sako ama chama zile walikuwa wameingia kwa hiari, itabidi waache kwa sababu malipo yatakuwa mengi na utakosa kitu ya kuenda nayo nyumbani baada ya mwisho wa mwezi.
Milia Kisenya, Runinga ya K24.
Na tukisonga mbele ni kwamba muungano wa Azimio.